In a bid to raise awareness on the dangers posed by drug and substance abuse among the youth, especially during the long holiday season, various stakeholders, including the Mama Ibado Charity Foundation, Muslim clerics, Football Kenya Federation, and a number of business people in Isiolo town, have organized a 3-day football tournament that brought together 8 teams from Isiolo town and the outskirts. The tournament, dubbed Piga Kete Teke, was meant to provide a platform where religious leaders will interact with young people and sensitize them on the dangers of indulging in drug and substance abuse. Kete is a popular word in the streets of Isiolo town used to refer to a concoction of hard drugs that has high levels of addiction and has devastating effects among users. The initiative was lauded as a way of using sports to sensitize youth on dangers of drugs and substance abuse, even as the county government was called upon to fast-track the completion of Isiolo Stadium in order to provide an appropriate venue for youth and converge in sports activities.
Kama sisi tumepata jezi ambaye kuwa hatungeweza kupata kwingine.
Hawa ni viongozi ya kesho. Ukihesabu vijana 300 na uhesabu na familia yao, uhesabu ni wangapi? Na tungeomba serikali ishikilie vijana, iwape tournament, walete rap battle, walete dancehall battle, vijana wajishughulishe na hiyo vitu.
Wito kwa watu wote tuweze kushikamana, tusaidiane, taasisi za serikali, taasisi za dini, jamii kwa jumla, na tuwe ni wenye kupingana na haya madawa ya kulevya kwa aina yoyote ile.
Ningependa wafadhili next time katika mpangilio yao waweze kuweka hata nafasi ya wasichana pia, talenti zao zionekane, wapate mawaidha hiyo ya Kiislamu pia na wapate awareness juu ya hizi dawa.